What would you advise? Tuseme umepatana na mtu and you see the issue of rejection yenye ulileta pale, either by parents ama in-laws, wanaanza kuambia huu msichana umeleta hatumtaki, hatumpendi, na saa hii umetuambia ndoa ni ya wangapi?
Wawili.
Na there is that issue of tunaambiwa parents blessings are very important, but unaangalia mzazi unaona anakataa, ama unampelekea mtu akwambia mimi huyu mtu simtaki, najua kwao wao ni maskini, wao wako hivi, wako hivi.
Wao ni wachawi.
Kwao hata shosho yao walikuwa mchawi, hata wao ni maskini. Sasa wewe, how do you deal with that?
Parents are good people. And parents are good if you know how to deal with them. When you want to win over your parents, you must become a friend to them. Kwanza unakubaliana na wao kwa kile walichosema, then unamuita kando. You know, light emanates light. Stars emanates light. So you cannot run away from it. So utamwambia, na baba, huyu mwanaume ni maskini, kwao ni maskini kweli. Nimempenda, ananipenda. Lakini nikuulize swali. Ungekuwa babake huyu na mtu aseme kitendo kama hicho, ungesikiaje? Sababu haujapewa, sababu wewe uko na bidii. Mungu anajua kwa nini alikupa na huyu hakupewa. Na kama tutakataa wasiojiweza, sio kiburi na sio maringo, na Mungu anayeinua watu na kuwashusha, hawa wakiinuliwa siku moja, tutaenda wapi? Namba 2, ikiwa huyo ndio mume wa msichana wako na msichana wako akae hapa na wewe, utampeana kwa nani kama ng'ombe? Those are facts. You cannot run away from them. Atakwambia sawa, uko na point. Ukiona ni sawa akuoe, ni sawa, ijapokuwa nimekushauri. Naambia baba, sijakataa, lakini wewe ulioa mama ukiwa nazo, na kama ulioa ukiwa nazo, nani alikupatia? Ulipata kwa babako. Wale ambao ni maskini watamaliza wakiwa maskini, na wakiinuka sisi tukashuka, utaenda kwa nani? Maana ni Mungu ndiye anayepeana. Atajua umerizo na yeye. Huwezi ukasimama na yeye, daddy mimi nimempenda. There is nothing like reasoning like that. Anajua unampenda,